Pia sijui alala mkasa ngapi? Mkasa ngapi msichana?
Mke mwenza.
Naam.
Nakwambia nina challenge hapa tukatufanya na mume wetu.
Ehe, tufanye TikTok.
Ngoja.
Ne.
Ile si unaitwa wapi?
Ile sosi yako inaitwa kambani.
Alikupa ruksa wewe kuchukua leso yangu itie mwilini nani?
Yaani ngoja nikuulize. Wewe unapovaa vitu vangu, mimi sikwambii kitu.
Vitu vyako gani shoga yangu? Nilivaa vitu vyako gani?
Madera yangu wavaa.
Lini? Mimi nawe totoshana.
Mitandio yangu wavaa, wewe mtandio uliovaa wangu.
Wewe unajua ni kama ubonge wewe.
Huo mtandio uliovaa wangu, wabonge lakini unaovaa.
Si ulinipa mwenyewe? Ulinipa mwenyewe. Sitaki kutantilia ugonjwa wa ngozi. Ivue.
Kama ikiwa twashia mume, tushindwa kushia hii nguo.
Nguo sitaki, nipe nguo yangu.
Ah, sikupi.
Ah, sitaki, sijui kwa nini.
Hebu niache.
Lakini una nini wewe mwanamke, mbona unapenda kulikosesha amani?
Waniona kama nina nini? Sikupi.
Nataka nguo yangu.
Ngoja, kama ataka ngumi leo tupigane.
Kwa nafikiri sikuwezi, nafikiri sikuwezi.
Ah, tupigane.
Na nisaidie.
Aya ndugu mnani mwewe kila siku
Nisaidie. Sasa nisaidie.
Yaweza kupiga.
pigana mnani huko yani makaja iba.
Yaweza kupiga. Hebu nitapiga nyote mimi.
Hebu kala ngoja, hebu kala gani lakini mwino
Nitapiga nyote, toka hapa. Toka hapa. Wewe sisi tuna shida gani?
ujira ana
Tokeni hapa. Tokeni.
aya na hivi
Mtokeni.
Nataka leso.
tatizo ni shida gani lakini
Nikula kufya.
Leso.
Nenda ndani.
Mwanangu leso yangu.
Toka hapa.
Mnakunulia leso Madikodiko mkao.
aya wewe wayu mtoto wa kwani
Hebu twende.
Ngoja. Ngoja mwanangu.
mwambia lake ndani ya nyumba.
Bondia mimi. Na ukicheza pia mimi nitakupiga mpaka nikumalize.
Yaani ino nyumba kila siku ya vurugu ino nani watu.
Ndio vurugu ataka leo ulitumwa na nani uje hapa? Nani akutuma uje ukanye vita vyake?
Iyo mtoto kwani ugo mbona una tabu lakini wenye nyumba.
Wewe waniona kama nina nini?
Yaani uvore nguo za mjao mjao sina ngapi.
Toka hapa, kwenda, kwenda.
Haya ziende washinda wenye nyumba.
Uko kwangu, toka, kwenda, kwenda kabisa. Shenzi type. Hawa watakuja kuniona pressure. Kitu leso ndio mtu mwenye kunipandisha pressure namna hii. Ngoja nimpate na mvurujio ule kama alokaragwa kanyagwa na gari. Kinga mkubwa.
Kungwi uliye ustadha wetu hapa.
Naam.
Mimi nimeoa wake wawili, nimewaoa. Huyu ni mke mdogo, yule ni mke mkubwa. Lakini hizi rapsha zinazotokea hapa ni dhahiri kwamba waliowafunda hawakuwafundisha kwamba kuna ukewenza katika masuala ya ndoa.
Mume wangu lakini waumiza makungwi zetu, hatujafundwa vipi sasa?
Sasa hapo itakuwa ni wasutana na mimi, na mimi nataka kuwaelekeza nyinyi.
Nashangaa na mimi nilifundwa mpaka Tanga.
Mume wenu akiongea mnatakiwa kuwa kimya, mumsikilize mume wenu anachokiongea. Nyinyi mume wenu hajamaliza tayari mshaingilia kati.
Asante. Na hiyo ndio shida ya kungwi.
Sasa ustadha, mimi ustadha uliyekungwi, nataka nikuachie hawa uwaeleze vizuri kinaga ubaga, waelewe vizuri. Huyu ni kaka yangu ambaye tunaishi naye hapa, na hizi dhiki zote yeye asione. Nadhani atakuwa ushahidi, asimulie baadhi. Hiyo leo asubuhi amegombana kwa sababu ya leso. Huyu kakaangu shahidi.
Si ni huyu hapa nichukua leso yangu bila ruhusa yangu.
Na wewe si huo mtandio wa kwangu?
Haya, kwa hiyo nakuachia kazi kaka, sisi twende.
Mimi pia na ukastaki yoyo mimi kungwi na kurichira kazi anu atu atakafunzwa funziko maana makwao tayaba mafunzo gazazi yano afunze kungwa futuwa uwe kungwi unasikira kazi ino.
Wewe wajua kwetu. Wajua kwetu.
Naisikia
Sasa uwe natakupambane nao anu atu afunde afundike maana uwe mwalimu.
Kama wewe unapambana na wewe na nishakuchinda.
Haya pambana na kungwi mimi sitaki maneno Haya pambana na kungwi karerwa kungwi ni ndumea uchave vyangu drafuni mimi ukavumbe kilabu.
We. Nenda hata ukacheze soka. Ehe, kundi ndo kundi sijui ndo kungwi. Twakusikiliza.
Una yapi ya kusema?
kama mlivyosikia bwana wenu alivyoniambia niwafundishe mawili matatu kuhusu ndoa.
Tupe mikole. Tupe na unyago, tuchezeshe unyago hapa tuiregu. Tuchezee mizungu tuiregue.
Mimi naongeza tu, lakini najua unyago kwa mlivyoolewa mmechezwa. Mimi kikubwa zaidi naongeza. Jamani, ndoa ina heshima yake, hasa kwa mume wenu. Na ukiwenza ni suna. Sheria ya dini yetu wanawake wanne. Kwanza bado
Tunajua kwamba ukiwenza ni sunna. Lakini ngoja nikuulize, wewe mwenyewe umeshaolewa mke wa pili?
kama ningekuwa sijaolewa mume wako angeniita hapa nije kufunza wewe.
Ushaolewa mke wa pili, wewe wajua ukiwenza? Wajua ukiwenza wewe? Kabla hujatufunda sisi, wewe unajua ukiwenza?
Yaani wewe mume wetu anatuletea kungwi hapa tufunze, wewe umuuliza maswali mengi. Mbona umuulize kama anaolewa, auliza mke wa pili?
Wewe ndo wafaa uletewe kungwi. Mimi kwetu nilichezwa Na minyago yote naijua, mikole yote naijua.
Kwa hiyo pia huko kwenu ulifundishwa kuchukua leso za watu bila ruhusa.
Hebu kwanza subirini.
Basi kama ni unyago na ujua jamani.
Hebu ngojeni kwanza.
Msinifundishe unyago.
Jamani, hebu ngojeni.
Tungoje nini kungwi?
Kama wewe unyago unaujua, mbona utumii?
Kama wewe kungwi mimi nyakanga.
Kama wewe unyago unaujua, mbona utumii?
Kama wewe ni kungwi mimi nyakanga. Haya, sasa tunafundana nini hapa?
Wewe unatakiwa umfundishe huyu mdogo wako.
Nashangaa.
Namfundaje mimi? Kwani kwao si ana kwao huyu? Si ufundwe kwenu? Huko kwenu wewe kuchezwa. Mimi nimechezwa siku 40.
Tusianzane wewe mwanamke. Maana nina hasira na wewe.
Nimechezwa mwenzio siku 40.
Subirini.
Unchezo nini?
Nimeitwa hapa kuja kuwafundisha.
Mbona mume wako alikuja akanitafuta mimi wa pili? Kama ulifundwa ungekaa na yeye mume wako peke yako.
Utajua mwenyewe. Na wewe mbona mafundo huyajui mpaka umetafutiwa kungwi? Na wewe kungwi umetafutiwa mimi, umetafutiwa mimi.
Amekwambia nimetafuta mimi, tulitafutiwa sote kwa taarifa yako.
Sitaki kungwi, mimi mwenyewe nyakanga, natafutiwaje kungwi?
Utaja mwenye na unyakanga wako. Una kipi kikubwa?
Awe.
Una kipi?
Hebu.
Hebu subirini kwanza. Huyo mume wenu ana shida na ana taabu.
Ana shida gani?
Maana nyie hamjui kufunzika.
Ni huyu mwanamke.
Hata wewe pia.
Sijui alifunzwa wapi, nadhani alipelekwa Umasaini.
Wewe mwenyewe pia naona kama ulipelekwa, naona kama ulipelekwa huko misituni huko.
Kisiwa kubonyea kama mpira wa Chelsea.
Kwa staili hii mume wenu atanenepa. Kwa staili hii kweli mume wenu ataenjoy ukeweza.
Tena ana tumbo haswa, ana enjoy kila kitu.
Mabibi wawili ataweza.
Huyu ndio yampa pressure.
Ana enjoy kila kitu. Kwa taarifa yako kungwi, mume ana enjoy, yani ana enjoy mpaka ana enjoy tena.
Kwa hiyo mafunzo yenu mimi, mafunzo yangu nyie hamuyataki.
Sasa sijui utatuambia sisi nini? Mimi sitaki kufundwa. Mimi nyakanga unanifujaje?
Kwa unyakanga upi?
Kungwi unakujaje kufunda nyakanga?
Kama wewe nyakanga, kwa nini usijue kuishi na mdogo wako?
Nyakanga upi?
Mimi msiniletee.
Nashangaa.
Si kila mtu ana mbuzi anakula kwa kamba yake.
Ana nani?
Mimi namfundaje huyo?
Nataka hiyo leso yangu mimi.
Sikupi.
Hebu subirini jamani. Subirini. Huyu mume wenu sijui kwa wapi, maana mimi, yani mimi nimeshashindwa mimi. Nimewashindwa.
Kama umetushinda toka tuendelee, maana nina hasira naye.
Naam, mmepiga hatua vizuri.
Baba. Huu msalaba wako kufa nao, mimi naondoka. Siyawezi. Maana mkubwa ashikiki, mdogo ashikiki. Mimi siyawezi kabisa.
Beka, njoo usikie haya maneno. Kwa hiyo umejaribu kadri ulivyoweza lakini umeshindwa.
Mkeo mkubwa huyu ni mbabe.
Ai.
Ni mkorofi mimi kila siku nikisema ni mkorofi asijui.
Hamna cha ubabe.
Kwani na leso kila siku mimi?
Sikupi.
Hebu tuwani.
Sikupi.
Tuambie mama.
Huyu mke mkubwa hawezekani.
Anamanyikane kawezekane washinde hiyo dawa ya talaka
Hawezekani.
Si
tu.
Talaka wewe mwenyewe hujaoa.
ninakwambia mimi. Ninakwambia.
Shinda mpe talaka hiyo.
Wewe mwenyewe hujaoa. Mpe talaka
Aende zake kwao.
Bujra.
huyu.
Kumba kashinda ndi watakani
Eh,
Mimi najua nitamalizana nao.
yuno mcheto.
baba mimi nimeshindwa.
Hiyo mcheto anataka
Wala
Niandikie.
takorage bujra hiyo.
mimi naenda jamani.
Nenda kungwi.
Mpe talaka mume wangu huyu.
Hapa nyakanga unaja vipi kumfunda nyakanga?
Sasa sikilizeni, mimi ninakuja na uamuzi mmoja.
Amua.
Kama nimewaongelesha hamkunisikiliza. Beka amejaribu kadri awezavyo mwelewane, mmeshindwa.
Kashindwa mimi.
Tumewaletea kungwi, mmeshindikana.
Mimi sitaki kungwi, mume wangu kwetu nilichezwa.
Sasa maamuzi yangu yako hivi. Mkiendelea hivi, nafuta namba zote mbili nianze moja.
Ha?
Kabisa kaka, unda karibu kaendato kabisa.
Nafuta namba zote, hamtaki kuelewana.
Ha?
Asante kaka.
Nafuta namba zote mbili nianze moja.
Swadakta. Swadakta mweneo.
Na sitaki maneno.
Acha usabasi.
Swadakta.
Una nini lakini
Acha usabasi.
Sabasi wani.
Beka?
Sasa mimi ni hivi.
Utafikiri wewe ndo ataka kuolewa mtu wa kwanza?
Kama hamtoelewana, nafuta namba zote mbili nianze moja. Nishamaliza maneno yangu.
Kaka wewe unaweza hata kukurera kitabu mimi.
Mume, mume.
Mmongo tena na Beka, ona, tutapatana.
Mume. Wewe Sophie, ujue tutaachwa. Na tukiachwa ni hasara kwetu. Sasa wewe anza pilingi pilingi zako. Ikiwa leso, chukua ukaitafune kaibe.
Nipe, nipe.
Nenda ukaibe. Nenda ukaibe. Nipe mtandio wangu.
Mfanya kanga sikupi.
Nipe mtandio wangu.
Sikupi.
Lete mtandio wangu.
Mume huyo anataka nipige. Kwamba tupatane lakini usikii kila siku apenda vita tu.
Lete mtandio.
Ukupa mtandao kazi gani?
Shenzi.
Kupatana na mwenzako uwezi. Mimi nyakanga nyakanga.
Nenda huko.
Chenya nyakanga wa Uganda.